Pia TVET ya hapa Borabu tumekamilisha na tayari iko na vifaa. Watoto walikuwa na matatizo makubwa katika masomo ya TVET. Sasa tumeitatua na tumeongeza pesa ya watoto wetu kusoma kwa TVET kutoka 5 billion mpaka bilioni 10, ambayo itasaidia watoto wetu wote wale wanaoenda kutafuta skills, wanatafuta competence, wanatafuta kazi ingine. Vile vile university tumebadilisha vile watoto wetu watashughulikiwa na mambo ya university. Badala ya kupatia pesa university, tutakuwa tunapatia scholarship. Kila mwanafunzi apate scholarship ndio aende asome, na tuhakikishe ya kwamba watoto wa kutoka nyumba maskini wanapatiwa 100% scholarship, wasome wamalize university bila ya kuitishwa pesa yeyote. Nyinyi mnanielewa watu wa Nyamira? Tunaelewana? Jambo la tatu, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tupunguze gharama ya maisha, na kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula, si ni kweli? Si tumekuwa na matatizo na bei ya unga? Ndio nimeambia Wakenya, njia ya kupunguza bei ya unga, njia ya kupunguza gharama ya maisha na gharama ya chakula ni kusaidia mkulima azalishe chakula zaidi. Hata ukiweka sufuria kichwa miaka ngapi, bei ya unga haiwezi shuka. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza wewe, mtu ya Nyamira, wewe mtu ya Nyansiongo, hata kama wewe ni shujaa kiasi gani, hata kama wewe ni mganga wa aina gani, ati uweke sufuria kwa kichwa ati ndio bei ya unga ipungue, si hiyo ni ujinga ama ni ukumbavu ama ni yote mbili? So ndio nimeambia hawa watu, wacheni kuharibu mali ya wananchi, wacheni kusumbua wananchi. Njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kusaidia mkulima, na ndio niliwatangazia ya kwamba tutapunguza gharama ya mbolea. Ile mbolea mlikuwa mnanunua shilingi 7,000 tumeleta chini mpaka 3,500. Kuanzia mwaka huu, 2 weeks ago, tumepunguza tena kutoka 3,500 tumeteremsha mpaka 2,500. Sasa nyinyi wakulima wote tunataka msijisajili. Tulisajili wakulima, lakini kuna wengine walibaki. Ndio wewe kama ni mkulima wa chai ama kahawa ama mahindi, tutakupatia mbolea uende uzalishe chakula, tupate chakula nyingi ili tupunguze gharama ya chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Nyansiongo, mnanielewa? Unajua kuna watu wengine wanafikiri ati unga inatoka kwa duka. Unga inatoka kwa duka? Si unga inatoka kwa mahindi, na mahindi inatoka shambani kwa mkulima. Sasa ukienda kupigia kelele mtu ya duka ati apunguze unga, si wewe kichwa yako iko nusu bure kabisa. Sijui kama tunaelewana jameni. Watu wa Nyansiongo, hata kama kusoma ni ngumu, yaani hata mtu unaweza kusomeshwa ati unga inatoka kwa mahindi, kwani wewe hujui? Ah, wacheni hiyo maneno. Na ndio nimeambia wale watu wa maandamano, wacheni upuzi. Ama namna gani? Wewe unafanyia maandamano unga, hata ufanye maandamano siku ngapi, uchome lami, uharibu mali ya biashara ya wananchi, uharibu mali ya umma, ulete fujo, watu wapigane, ati ndio bei ya unga itapungua. Itapungua namna gani? Si mpaka tusaidie wakulima warudi mashambani? Ama namna gani, watu wa Nyansiongo? Tumekubaliana, na hiyo ndio kazi mimi nafanya. Ile tumekubaliana na gavana wenu huyu, tumekubaliana mimi nitalete mbolea ifike Nyamira, yeye atanisaidia kusukuma ile ya Nyansiongo ipatikane hapa Nyansiongo, ile ya kule Keroka ipatikane Keroka, ile ya Ikonge ipatikane Ikonge. Ama namna gani? Sasa hiyo distribution ya last mile itafanywa na gavana wenu na nitamsaidia afanye hiyo kazi. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Vile vile mimi nataka tuelewane kwa sababu tunataka tutembee hii safari pamoja. Tuko na mambo ya barabara ambazo zimekwama. Mimi nataka niwaambie hizo barabara ambazo zimekwama, ilikwama kwa sababu tulipoteza nafasi yetu, tukaenda tukafanya upuzi, sijui BBI, sijui rege, oh, sijui nini, mambo ikapotea, Kenya ikaharibika, tukaingia kwa madeni, dunia ikazama. So saa hizi nimepanga vizuri, tumepitisha budget. Budget tumeweka shilingi bilioni 265 ya kukwamua hizi barabara zetu. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Na tukizikwamua hizo barabara, tunataka hizi barabara zote, na nimesema tutatengeneza zile barabara zilianzishwa kwanza, tuzikamilishe, ndio tuanze barabara ingine mpya. Tumekubaliana watu wa Nyansiongo? Tuko pamoja? Na ndio nimekuja niwatembelee. Tulikubaliana vile vile. Wewe kwanza, mimi wewe mtu mlevi asilete asikuje kwa mkutano. Kwanza wewe wacha maneno hiyo. Sio kama tumekubaliana? Na mimi nataka tukubaliane na machiefs. Maneno ya pombe inamaliza watoto wetu. Maneno ya pombe haramu inaleta hasara kwa taifa letu la Kenya. Inakosesha watoto wasisome kwa sababu wazazi wao hawana time ya kushughulikia watoto wao. Wengine wanalewa, wakifika nyumbani badala ya kulala juu ya kitanda wanalala chini ya kitanda. Sasa mtu akishalala chini ya kitanda ako na faida gani kwa hiyo nyumba? Hiyo ni mtu bure kabisa. So na tumesema mambo ya pombe lazima tushughulikie. Kila chief kama pombe inakunywa kwa kata yako, either wewe utabaki ama pombe itabaki. Amwezi, chief na pombe hawezi kukaa kwa mahali moja. Sijui kama tumekubaliana. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Nyansiongo? So please, tunataka tuheshimiane ya kwamba tupange mambo yetu vizuri na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Tunaelewana jameni? So tuendelee namna hiyo, tupangane namna hiyo. Mwisho kabisa, mimi najua tuko na mambo ya maji na tulikubaliana ya kwamba lazima tupange mambo ya maji kwa sababu maji ni muhimu, maji ya kutumia nyumbani, maji ya mifugo na maji lingine ambayo tunatumia kwa mambo ya irrigation. Nyinyi mko na bahati hapa Nyamira, mko na mvua kiasi na tunataka tushirikiane pamoja na nyinyi. Watu wa Nyamira tumekubaliana? Mwisho kabisa, mimi nataka niongee na vijana. Vijana wa Nyamira mko? Vijana wa Nyamira mko? Sikizeni. Tulikubaliana ya kwamba ni lazima vile vile tupange ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tuko na vijana wengi mamilioni, lakini wamemaliza shule, wako na certificate, wengine wako na degree, lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Manyumba hizi zetu zote, watoto wawili watatu wamemaliza shule lakini hawana kazi. Si ni kweli? Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango maalum ya serikali. Tumesema from this year tutafanya mambo manne ya muhimu ili kupanga ajira ya hawa vijana. Na nataka vijana mnisikize kwa makini. Tunapanga ajira kupitia kwa mpango wa housing. Hapa Nyamira, hatua yetu ya kwanza, the first program, tunakuja kuanzisha kabla ya Disemba mwaka huu. Tunataka kujenga nyumba 3,000, tunahitaji vijana 10,000 watakaofanya hiyo kazi. Vijana wa Nyamira muko? Muko tayari kwa hiyo kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Muko tayari? Kazi ya plumber ikipatikana, kazi ya carpenter ikipatikana, kazi ya masonry ikipatikana, kazi ya electrician ikipatikana, kazi ingine yote, kwa sababu tulikubaliana kazi ni kazi. Ama tulikubaliana namna gani? Si tulikubaliana kazi ni kazi jameni? Hata ule mama amekubali, amesema hiyo maneno hii. Si ndio? So tufanye kazi hiyo. Number 2, mimi nataka niwaeleze hawa wabunge wetu wote, Osero yuko hapa. Tumekubaliana kila ward tunaweka ICT hub. Kila ward tunataka vijana 300, 400, 500 kwa kila ward wawe katika mtandao. Tutawaletea makompyuta, tutapanga mambo ya teknolojia, tunazungusha mambo ya ICT infrastructure, ndio tuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata nafasi ya ajira katika taifa letu la Kenya, na tuko na nafasi ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wote wanapata nafasi kwa mitandao, tufanye kazi. Hapa Nyamira vile vile tunaenda kuanzisha County Aggregation and Industrial Park. Hiyo vile vile itatupatia nafasi ya hawa vijana kupata ajira, ndio tuweze kusukuma Kenya iweze kwenda mbele. Vijana wa Nyamira tuko pamoja? Mko tayari? Hiyo kazi mtashirikiana pamoja na sisi? Hebu nione wale wanasema wako tayari, wako tayari, wako tayari. Very good. So, kwa sababu mimi nimefika hapa leo, Na sitaki kusema sana kwa sababu bado tuko na kazi ingine huko Ikonge, bado naenda kazi ya kuanzisha county aggregation huko Nyamira town. Mimi nataka niwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa nyumbani. Ile mimi nataka niwaulize watu wa Nyamira, sasa ni wakati wa Kenya wote kuungana, kushirikiana. Nyinyi kama wananchi wa Kenya mulimaliza kazi yenu ya kupanga viongozi, si ndio? Mulimaliza ama mulibakisha? Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita, si muliamka mapema mkapigia MCA mkamaliza? Mulimaliza ya mjumbe na mulimaliza ya women rep na mulimaliza ya governor na ya rais mulimaliza. Kuna yenye mulibakisha? Sasa mambo ya viongozi imekwisha, ile kazi imebaki sasa ni ya wananchi. Tukuje tujenge soko kama hii, tujenge nyinyi barabara, tupange ajira ya hawa vijana, tupange soko kina mama wafanye biashara na Kenya iweze kwenda mbele. Hatutaki tena ugomvi wa siasa na hatutaki mambo ya maandamano. Maandamano inatuletea hasara. Unachoma lami, unapiganisha wananchi, polisi unawapiganisha vijana polisi mawe, unachoma mali ya wananchi, unaharibu biashara ya watu. Hiyo maneno tumekataa. Ama nyinyi watu wa Nyansiongo mnataka hiyo kazi iendelee? Mnataka maendeleo, maandamano iendelee hapa ati watu wavunjiane mali? Tunakuja tunaweka pesa nyingi kwa lami kama hii tunajenga, alafu mtu mjinga anakuja kuweka tairi hapa anachoma. Sasa mimi nataka niulize, mnataka hii lami ijengwe ama ichomwe? Nauliza nyinyi maswali bwana. Ijengwe? Ijengwe ama ichomwe? Sijengwe? Na kama hawa viongozi, mimi nawauliza, kama kuna kiongozi ama kuna mtu anaona hii maandamano ni ya maana na anaona hii maandamano itasaidia, kabla ya kuja kusumbua hawa vijana wetu, yeye mwenyewe akuje na bibi yake na akuje na mtoto wake, wakuje wafanye maandamano, wapigane na polisi. Ama namna gani? Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja? Tumekubaliana? Maneno ya maandamano no. Na mimi nataka niseme kama rais wa Kenya, hakuna mtu ataharibu mali ya mtu mwingine. Hakuna mtu atachoma mali ya umma. Sisi tunataka nchi ya amani. Kenya inajulikana kama nchi ya amani. Kenya ni nchi ya demokrasia na Kenya ni nchi inayofuata sheria. Sisi tunataka tuendelee pamoja safari hiyo. Tumekubaliana watu wa Nyamira? Tuko pamoja? Wacha nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe gavana wetu, Gavana Nyaribo atusalimie. Si atusalimie jameni? Wapi loudspeaker hapo, patia gavana wetu.